Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mchungaji aliyetangulia mbele yangu kusoma maandiko ambayo ndio nilikuwa nayo, lakini mstari unaofuata wa 31 Biblia inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama, ni chema sana. Ni chema sana. Mungu ametupa dunia, Mungu ametupa ardhi, Mungu ametupa chakula ambavyo vinafaa kwa maisha yetu. Huo ni upendo wa Mungu na ni moja ya sababu ya sisi kuona tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba ametupa kila kilicho chema katika dunia ili tuishi kwa raha na utulivu katika dunia aliyotuweka. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa sababu ya upendo wako kwa mwanadamu, kumuumba na kumtayarishia mpango wa kuishi katika maisha haya. Hukumuumba tu na kumwacha, lakini umemuumba na kumtayarishia mpango wa maisha ya chakula, maisha ya ulinzi, maisha ya afya njema na jumla ya yote ambayo anayehitaji ili aweze kuishi katika dunia uliyompa. Mungu wetu, tunasema asante, tunakushukuru. Lakini tunakushukuru kwa sababu ya Tanzania yetu ambayo umetupa, Tanzania yenye kila aina ya chochote kinachohitajika na kufikia yale malengo yatakayomfanya mwanadamu kuishi katika dunia hii kwa amani. Mungu wetu, tunakushukuru. Tunaiombea Tanzania yetu, tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mheshimiwa Daktari Filipo Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yetu Kassim Majaliwa na viongozi wote ambao wanashiriki pamoja nao, ili Tanzania yetu ibaki katika ule mpango wako ambao umeuandaa kwa sababu ya mwanadamu. Naomba kwa ajili ya mkoa wetu wa Arusha ambao Bwana umetupa mkuu wa mkoa wetu pamoja na wakuu wa wilaya na viongozi wa namna zote, tusaidie mkoa wetu uwe sababu ya chakula katika nchi yetu yote ya Tanzania. Ubariki mkutano wetu, tubarikie na shughuli yetu yote ya leo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina. Asante. Naomba tuwapongeze viongozi wetu wa dini kwa makofi mengi sana. Makofi tena mengi kwa viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, dua na sala kutoka kwa viongozi wetu wa dini hapana shaka itatuweka katika baraka za Mwenyezi Mungu na mkutano wetu utakuwa wenye mafanikio makubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya dua na sala kutoka kwa viongozi wetu, sasa kwa heshima na taadhima naomba kumkaribisha Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jim Yonazi